Refresh.
Na kwa kwanza bwana, leo tuko na my brother Baisa Zavile, mtu mbadi kabisa Mr Blue.
Okay.
Na mpaka sasa hivi bwana, Mr Blue ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kushiriki tamasha la Wasafi Festival tangu tulipoanza na mpaka hapa tulipofikia.
Okay, that's nice.
Umeelewa? Sasa hivi ni mkoa wa 4 tumetoka Sumbawanga. Tukienda Mbeya inakuwa ni mkoa wa 5.
Okay.
So Baisa bwana leo anatuelezea experience ya mapokezi ya mashabiki zake katika mikoa yote ambayo sisi tulipita kwenye Wasafi Festival.
Okay. Okay.
Sio mchezo. Sio mchezo. Mimi naweza kusema da kama wametisha. Kwa sababu uko nje na ndani, yani ndani pamejaa, nje pamejaa.
Bwana, hatari sana.
So unajua Kwa hiyo inaonyesha kabisa wametupokea vizuri, wasanii wamepokea vizuri Wasafi. Inatia moyo sababu jambo ambalo analifanya Diamond, jambo ambalo anafanya Wasafi ni jambo la taifa. So unajua taifa zima, vijana wengi wananufaika kupitia huu mchongo. Kwa hiyo raia wenyewe wamesanuka na wanaanza kusupport zaidi na zaidi, na tunapokwenda sijui itakuwaje, naona itakuwa balaa.
Hatari.
Unajua bwana, mimi nimefanya research kwenye tamasha la Wasafi Festival na nikagundua kwamba Mr Blue ndo msanii pekee ambaye yeye ni jeshi la mtu mmoja. Yaani Mr Blue hana manager, Mr Blue hana mpiga picha, Mr Blue hana dancer, Mr Blue hana chawa yoyote ambaye anatembea naye.
True that.
Yaani akija kwenye Wasafi Festival ni yeye pamoja na mabegi yake.
Ila hapo kwenye manager pamenishtua.
Na yaani hana hata manager. Kwa hiyo yaani amekuwa ni msanii wa kitofauti. Najiuliza sasa anawezaje kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja akiwa yuko yeye peke yake?
Kufanya vitu vyote. Okay.
Mr Blue mzee wangu, vipi bwana, una manager, una mpiga picha, una chawa, tatizo nini ndugu yangu?
Jamani.
Hii ni kunusurika kwenye vita ambayo nilikuwa nipigana, nikajikuta nimebaki peke yangu, sina mshikaji, sina manager, sina mpiga picha. Nikasema no sweat, kwenye kaburi naingia peke yangu, ngoja nipambane mwenyewe. Miaka imeenda na naona sihitaji watu, lakini namshukuru Mungu, timu inavyopanda daraja sasa naelekea kwa ajili watu. Mkubwa wangu.
So kama kuna namna fulani hivi kama tunazuia maokoto asitoke sana.
Hapana, trust ilipotea. Watu mameneja wamenizingua, washikaji wamenizingua, wapiga picha wenyewe kila mtu alinizingua, nikaona no sweat. Ngoja nikomae kivyangu.
Nakubali askari wangu. Bwana, tunaelekea Mbeya. Na Mbeya tutakuwa na bonge moja la pre-party kubwa sana. City Pub pale. Zungumza na watu wa Mbeya waje kwenye pre-party.
Bwana, pre-party, Babylon busy nyani say young forever, the keys to the ladies. Nakuja hapo wewe. Tupokeeni watu wa Mbeya, support yenu tunahitaji. Hatuna mengi, tunakinukisha tu.
Nyama baba.
Jua haipingwi.
Bwana sema noma sana mwanangu Mr Blue, kaburini utaingia mwenyewe.
Ndio ile anakuambia tunakuja wenyewe, tunazikwa wenyewe.
Tunazikwa wenyewe kaburini wengine nampiga picha.
One man army.
Anyways, lakini bwana ni muhimu bwana kuwa na manager hata kama wanakusumbua. Basi kama vipi nichukue hata mimi niwe manager yako mwanangu Baisa.
Angalau huyo. Mimi kwa kwingine hakunishtui, lakini hilo kwenye kwa manager hapo ndo kidogo changamoto, kwa sababu uzuri sasa hivi sasa wapiga picha wapo, sio atapata picha zake, video zake.
Bwana Baisa, kama vipi niajiri niwe manager yako mzee wangu. Za vile noma sana.
Nje kuna dem, ndani kuna dem, kwenye gari kuna dem. Kona moja glass, kona moja nyasi, na vidole vina kazi. We, bia tachota kwa bomba. Sawa, dawa shalaga na nyoka. Sawa, pembeni mwanamke nyoka. Huku kumenoka, na paka wacheze. Wale bomba bomba wamechorwa, one night stand, mambo unaporwa. Inaitwa nguvu ya dola, kila hatua naiona nguvu ya Mola. Kuna siku kuu, siku kuu ni hii leo. Naga matawi ya juu life kwa kileo. Shapiga kimeo, shakida kileo. Ili jasho la jana napiga matokeo. Wow, wow, wow. Bata ni bate, bata ni rani. Tabu niache, hautopata muda wangu wa laini. Walai wa bilai, utaniona mara chache.
Refresh.